Shukran sana. Na tukisonga mbele na taarifa ni kwamba tuelekee katika kaunti ya Mombasa, ambapo kaunti hii ya Mombasa ni mojawapo ya kaunti 20 ambazo zimetakiwa kuwa ange ama kuwa katika hali ya tahadhari kuhusiana na swala zima la maambukizi ya ugonjwa wa Ebola ambao unaendelea kusumbua ama kuvuruga taifa jirani la Uganda. Na sasa tujumuike naye Francis Mtalaki aliyoko katika kaunti hiyo. Je, sekta ya afya katika kaunti hiyo ya Mombasa imeweka mikakati gani? Mtalaki, kama unanipata, imeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba Ebola haikui yenye kuingia na kusambaa katika kaunti hiyo?
Na asante sana Hassan Mugambi. Ni kwamba kaunti ya Mombasa ni mojawapo ya kaunti zile 20 ambazo ziliweza kusemekana kwamba ziko katika hatari ya maradhi haya ya Ebola kutokana na kwamba kuna baadhi ya wageni ambao huingia kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi, na kwa sasa tunasubiri tu kupata taarifa kutoka kwa maafisa wa kaunti, labda niweze kuzungumza nao moja kwa moja. Labda kufikia sasa ni mikakati gani mliyoweka?
Asante sana. Jana tulikutana kama idara ya afya na Port Health, tukakaa chini kulingana na zile communication tulipata kutoka kwa Wizara ya Afya. Mombasa ni mojawapo ya wale counties ama counties ambazo ziliwekwa on alert kwa sababu tuko na port, tuko na airport, tuko na buses ambazo zinakuja. Kwa hivyo tulikutana jana kama stakeholders, tukae chini tuweke what we call contingency plan ya kuhakikisha kuwa tukipata kesi yoyote ya Ebola ama any suspected case tuna respond na tuna isolate. Kwa hivyo tulikaa jana tuka develop a plan on communication, tuka develop a plan on response wakati kesi imekuwa suspected either from the community ama airport ama port ama from any other place, ni nani anapigiwa simu na ni timu gani. Leo hii kuna timu ya kwanza tunaita team A ambao wanafanyiwa training on how to respond and how to collect sample. Tunajua Ebola ni tofauti na COVID, they are highly contagious, yes, but Ebola is more contagious. Kwa hivyo ni muhimu sana tuhakikishe kuwa kuna zile protectives ambazo tuko nazo. Tunashukuru wakati COVID ilikuja tulipata kununua nyingi, so tumedistribute kwa sub counties. Tuna train the health workers jinsi wanavyofaa kuvaa na kutoa zile protective gears, na tume isolate, tume identify this facility as mahali ambapo tukipata case tunatoa mgonjwa from the place, tunakuja tuna isolate. Maanake kwa sababu ile the reason why hatuwezi tumia Coast General ni kwa sababu ina wards mingi na ina watu wengi sana wanaingia pale. Kwa hivyo tukipeleka mgonjwa pale Coast General, tuna chanzo nyingi sana ya kuexpose more people. That's why tumetafuta facility ambayo iko na perimeter wall, ambayo iko isolated, it's not very near, hakuna watu wengi sana, traffic kubwa ambayo inaweza kuja. Na hii facility huwa inatusaidia hata wakati tuko na outbreak ya cholera, tunaitumia kama the facility for isolation. Task force ambayo tuko nayo hapa, subcommittee ya health ambayo iliwekwa na His Excellency the Governor, one of the recommendations tunataka kukuja nayo ni county kukuwa na a set aside isolation facility. Itatusaidia kwa management ya multi-drug resistant tuberculosis ambazo tuko nazo kwa county, wale ambao wanahitaji kulazwa hospitalini. Itatusaidia wakati tuko na outbreak ya cholera, na itatusaidia pia wakati tuko na magonjwa kama haya sasa ya Ebola na menginezo, such that tuache ile ku interrupt services, ile tunafunga facility to respond to an emergency.
Hamasisho lolote kwa wakazi, manake pia wanapaswa kufahamu.
Hamasisho ambayo tunaambia wakazi ni kuwa through our communication team tuko na zile materials ambazo tunaenda kushare through our communication office kuambia zile ni nini dalili za Ebola. Ukisuspect, wa kawaida watu wana panic, unapata saa zingine kuna false alarm, lakini tunaenda kushare zile signs and symptoms, sana sana kwa wale ambao wamesafiri, manake tunapata kujua kuwa kuna wale pengine wanapitia panya route wakikuja. Tuko karibu na Tanzania, Tanzania iko karibu na Uganda, kuna wale wanazunguka wanapitia kule, lakini our port health is high alert. Sasa wakati tusha share before the end of today, tunaenda kushare na wakazi wetu wa Mombasa, tuambie hizi ndio dalili za suspected Ebola cases, ukipata piga simu kwa hii namba na our team will respond. Na tunawaomba tena tunawasihi, ukiwa identified as a suspected case usikimbie, usitoroke, manake wakati umekuwa exposed na unaendelea kutembea unazidi ku expose more people, na Ebola fatality rate yake iko juu Kushinda COVID-19.
Kuna wale labda wanakuja kwa ndege kutoka Uganda, mnafanya nini?
Wanakuwa screened, asante. Wakifika kwa airport kuna screening ambayo inaendelea na Port Health, na vile tulifanya na Port Health wakati wa COVID, tumeelewana na tumesikizana. Kuna ile tool checklist ambao wanaangalia. So any alert ambao wamepata wanatupigia simu na tunafanya evacuation. Tunafanya na Red Cross, tunafanya na MSF in terms of response and evacuation.
Asante sana. Nani afisa kutoka kaunti Mombasa akizungumza nasi kuhusiana na suala hili la Ebola na yale mikakati wameweka kama serikali ya kaunti pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zipo kuhusiana na masuala haya ya afya. Na niweze kuregesha kwake Hassan Mugambi na Rashid kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika taarifa mbalimbali ikiwemo katika jiji la Nairobi.